Tuongelee kuhusu Instagram subscription. Instagram subscription kutoka kwa Mark Zuckerberg mwenyewe ambaye ni founder wa Meta amesema wanai-expand global. Waki-expand global maanake nini? Wanaitoa dunia nzima. Zamani subscription ilikuwa inapatikana Marekani na baadhi ya nchi kama Canada, Australia. Sasa subscription inafanya nini? Subscription ni vile watu wanakulipa ndani ya akaunti yako kuona baadhi ya posti zako. Yaani unakuwa umezizuia mpaka mtu alipe ndo azione. Ni function nzuri sana ilikuwa na inasaidia creators wengi kupata hela kupitia akaunti zao. So hiyo option ilikuwa iko Marekani. Sasa wanai-expand dunia nzima, ikiwemo Africa, ikiwemo Tanzania. So the good thing is itasaidia creators wengi watapata pesa. Lakini the question is, kuna creator ambayo wewe unaweza kumlipa uangalie content zake? Mbili, je, wewe mwenyewe kama creator una content ambazo zinaweza kufanya mtu alipie kweli kuziona? This is the time we need to check ourselves. This is the time we need to think ourselves, lakini sio kushabikia tu. Of course imekuja Instagram blue tick tunanunua, subscription itakuja kutuongezea kupata hela, maokoto. Lakini haya maokoto, do we have enough content, the best content za kujifunza kuweza kufanya watu watulipe? Do we have it? Au tunashangilia tu? No, sasa hivi kama content creator, anza kufocus kutengeneza content ambazo watu watalipia. Anza kufocus kuingiza jitihada katika kutengeneza content zako ili watu waje kulipia kwenye subscription waone content zako. Unless otherwise watu hawata subscribe. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi mambo yatakuwa hivyo. Na subscription sasa itakuwa mtu anapanga bei. Mwingine anataka elfu thelathini, mwingine elfu kumi, mwingine elfu tano, mwingine elfu saba. Mimi nimeweka elfu saba kwa mwezi Instagram yangu. Una subscribe kwa elfu saba kuona content zangu. Lakini kama huwezi kusubscribe, njoo hapa angalia kwenye YouTube. But unatengeneza content ambazo watu watakuwa watasubscribe kuziona? Hilo ni swali la kujiuliza. Now, kabla sijamalizia kukuchosha na maswali, tucheki kuhusu now do you check if the subscription iko kwenye simu yako. This is easy. Unaingia kwenye settings za Instagram. Ili upate subscription lazima uwe creator, sio business account. Kwa hiyo lazima uswitch account yako iwe kwenye creator. Ukishakuwa kwenye creator, utaingia pale kwenye creator tools, utaona pale katika listi kama hiyo option imeshakuja au bado. Na ikiwa tayari you can set it na watu watakuwa wanakulipa. So this is a good news kutoka kwa Mark Zuckerberg na Mr. Mosseri kusema kwamba Instagram sasa wamelaunch kitu kinaitwa subscription kwa dunia nzima. Kilikuwepo. Personally mimi nilipata watu wa kwanza kabisa. Nimepata, lakini kwa dunia nzima sasa ndo kinakuja kwa watu wote. So prepare yourself, andaa content, Mungu akusaidie na wewe watu wa subscribe, watu wavutie na content zako. Sasa hivi fanya kila namna watu wapende content zako ili wakulipe. Naitwa Dukahuru. I love to see you here. I love to see you win. I love you. I hope to see you in the next video. Subscribe, share this video with your friend and tell them Dukahuru loves you so much. Peace.